Asanteni sana mara nyingine. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa Lalahoi, mchanganuzi wa kisiasa. Ni mara ya kwanza nakubaliana na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa asilimia 100%. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni mwanasiasa ambao wengi wamemchukua kwamba ni mpole. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wengi wamemwona ya kwamba hawezi fanya lolote bila wao. Kongole Bwana Kalonzo Musyoka. Ni jana nilikuwa nimekubaliana na wewe, nilifurahi sana kwa msimamo wako Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya kwamba kuna watu katika kwenye ODM ambao wanaona ya kwamba bila wao taifa hii haiwezi songa mbele. Na ODM pia imebeba viongozi ambao pia ni wazuri, na kuna wale katika kwenye ODM pia ni watundu. Hao watundu ndio wanataka kutumia Kalonzo Musyoka kama tishu. Aswa kuna mbunge mmoja ambayo hajawahi fanya hata miradi, hajawahi jenga choo, ambaye anajulikana kama John Mbadi. John Mbadi ni majusi, halisikika vyema hakidai ya kwamba hawezi fuata Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka ni mienendo yake ni mienendo ya kujiunga na kina Gachagua na jamii wa Gikuyu. Tunataka kumkanya Mheshimiwa John Mbadi ya kwamba kiwango ya Kalonzo Musyoka na kiwango yako ni mbali sana. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni kiongozi wa hadhi ya juu, kiongozi wa kipole, kiongozi ambako na zaidi ya watu milioni 2.5 ambao wanamfuata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambao ni wapiga kura watu milioni 2.5. Ndugu yangu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anafaa kuheshimiwa na baadhi ya watu katika kwenye ODM, ya kwamba kama sio Kalonzo Musyoka, nataka kusema wazi ya kwamba Raila Odinga mambo ya handshake haingekuwepo. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa mwaminifu sana kwa wale watu wa ODM, lakini yale mabaya ilimtendekea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika kwenye Oginga Odinga Foundation haileti sifa, haileti picha nzuri kama kiongozi ambaye anajulikana kama Kalonzo Musyoka, kwa sababu nafahamika vyema matamshi ya John Mbadi inadhirisha yatosha kwamba wao ndio walipanga wale vijana ambao walimfuruga Kalonzo Musyoka katika kwenye Oginga Odinga Foundation. Kama ni mara yako ya kwanza, na kwamba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Unajua kuna wale viongozi ambapo wakishapewa zao hawajali maslahi ya wananchi. Hii ilifanyika 1997 wakati Mheshimiwa Raila Odinga alijiunga na serikali ya KANU, akakuwa katibu mkuu wa chama cha KANU mwaka 2005. Mheshimiwa Raila Odinga pia akahama katika kwenye muungano ambao walitengeneza na Kibaki ambaye ni NARC Kenya. Ndugu yangu, tupige hesabu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amejitoa mwanga kuleta marekebisho ndani ya taifa letu ya Kenya. Ni mara ya kwanza msimamo ya Kalonzo inamstua watu wengi. Kwanza ni jana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alidai ya kwamba peupe ya kwamba ushirikiano kati ya Raila Odinga na William Ruto ni kuwalaghai Mkenya. Na hapo ninamuunga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mkono 100%. Hakuna jambo jipya ambayo William Ruto atatenda. Hakuna jambo jipya ambayo Raila Odinga ataongeza katika serikali ya Ruto ili mambo ibadilike kuwe sawa kwa mwananchi ambaye anazidi kudhulumika chini ya uongozi wa Daktari William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa Kalonzo jana pia alidai ya kwamba wazi mpango ambaye inapangwa kung'atuliwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama naibu rais wa Jamhuri wa Kenya inapangwa na watu wa ODM pamoja na watu wa Ruto, ambao ni siasa ambao wale wafedhuli katika kwenye ODM wanapenda sana, ya kwamba wakiingia katika kwenye serikali yenu wananyakua kila kitu kwa manufaa wao binafsi, kwa sababu wanataka kufuruga serikali ambao hawakusaidia ama hawakutengeneza. Hiyo ndio hulka ya watu wachache katika kwenye ODM. Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, aliyekuwa Vice President wa Jamhuri wa Kenya. Imefika wakati tusimame na viongozi ambao wanataka kuleta mageuzi, si viongozi wanayejali tumbo zao. Tumechoka na siasa ya kihimla.
Siasa yenye wachache wakisapewa pesa wanakubali kuuza jamii zao. Tumechoka na siasa yenye ukishapewa yako unakubali kuuza wafuasi wao kwa manufaa yako binafsi. Kongole Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya kwamba Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga walimuonga Kalonzo Musyoka ili akuwe Attorney General. Kalonzo Musyoka alikataa kwa sababu ni siasa ya ukumbafu, siasa ya ujinga. Kalonzo Musyoka akikuwa Attorney General itamfaidi Mkenya na nini? Ila itamfaidi kama Kalonzo Musyoka. Imefika wakati afadhali Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akoshe, lakini amesimama na ukweli. Afadhali Mheshimiwa Kalonzo Musyoka habaki na sisi hadi dakika mwisho kuliko siasa ya kihimla. Ndugu yangu, ODM ni chama nzuri, lakini kuna wale wakorofi, kuna wale jambazi, kuna wale ambao ni wanyang'anyi katika kwenye ODM. ODM pia imebeba viongozi ambao ni wazuri, ambao ni watifu, wapenda wananchi, watetezi, lakini wamejichanganya na fisi katika kwenye ukumbi ya chama cha ODM. Hao fisi ambao wenye katika kwenye ODM ndio wako mbioni kujiunga na serikali ya William Samoei Arap Ruto kwa ajili manufaa yao binafsi na tumbo zao na wake zao na wanao. Kalonzo Musyoka, tutasimama na wewe sako kwa bako. Siasa ya maeneo lazima tukatae. Siasa ya jamii lazima tukatae. Siasa ya chama lazima tukatae. Siasa ya kuuza Wakenya muda mrefu lazima tukatae. Tumekataa hulka, ukumbafu, ujinga, ukiritimba wa hali ya juu ya kwamba mwanasiasa anauza jamii yake kwa manufaa yake binafsi. Kongole Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Simama kidete hadi tupate haki yetu. Tumefanya siasa ya pesa muda mrefu. Tumefanya siasa ya binafsi ya kutajirika wachache muda mrefu. People like Simba Arati ni watu mwaminifu. People like Ledama Olekina ni watu ambao ni mwaminifu. Watu kama kina Caleb Amisi, Saboti constituency, ni watu wenye mwaminifu, lakini hawasikiki kwa sababu wale ambao wako katika kwenye ODM wanajali tumbo zao. Ndugu yangu, imefika wakati tujue ya kwamba wenye nchi na waizi ambao wanatuibia muda mrefu. Kuna wale wamesimama kwa njia wakisema ya kwamba wao ni watetezi, kumbe ni walaghai, kumbe ni fisi, kumbe ni wanyang'anyi, kumbe ni waizi wakubwa, kwa niaba ya kusema ya kwamba wao ni watetezi ambao wanatetea wananchi. Kongole Mheshimiwa Musyoka Kalonzo. Lazima tulete mageuzi, lazima tulete umoja, lazima tulete upendo, lazima tulete usawa kwenye taifa la Kenya ifikao miaka 2027. No more, haturudi nyuma, tunasonga mbele. Afadhali tumwage unga pamoja na mboga. Hatutakubali tena kutumika kwa manufaa ya wachache ambao wanasema ya kwamba wao ni watetezi, kumbe ni wanyang'anyi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho mtukufu, gavana wa Kisii, Simba Arati mtetezi. Nipe support ya kusubscribe. Asanteni sana, kama sio nyinyi singekuwepo. Asanteni sana.